Meneja akafa. Ile siku tu advertise naanza kazi, ile ile siku mtu akafa kwa sababu ya kazi ngumu, sijui ndio hiyo energy ilimzima moto, hatujui. Lakini huyo brother mimi niliongea naye asubuhi fresh tu, huyo ni mbaba tu, kafa. Basi pale kazini wakawa wanasema tuangalie huyu dogo atakaa hapa muda gani hapa, mtu akija akiomba kazi arudi, yani akifanya kazi siku moja kesho arudi. Na advertise mimi niliona kweli paka puani nilitoka damu kwa sababu ya kudeki kuinama sehemu kubwa. Umeona? Nikapewa ile siku shilingi 10,000. Sasa kulingana na kukaa nyumbani unavyokuwepo una madeni kila upande, unatafuta tafuta huku na kule, alafu upate kazi upewe shilingi 10,000. Ukifanya ile kazi unachoka, lakini unavyopewa ile hela unavyokuwa una uhakika wa kuishi. Inakufanya kesho unaona tu lazima niamke, kwa sababu no matter nitaumia kule, lakini nitarudi nyumbani na nini? Na hela. Sitakuwa namkimbia mpangaji mwenzangu hela umeme, sitokopa chakula hivyo. Sasa imefika ule muda mimi nasema niondoke, akasema dada hapa tunaondoka saa 11:30. Hiyo siku mimi mpaka naenda pale kazini niliungaunga. Kuanzia nauli, yani nimeungaunga, watu washikaji wameniungiaungia mtaani mpaka naenda pale kwenye ile kazi. Kwa hiyo nimepewa shilingi 10,000, lakini huku nyuma na vimeo, yani kuna watu wameniungia. Lakini nikafika vizuri hivyo. Alafu sasa hiyo site wengi ni wanaume. Mwanamke yupo mmoja ambaye ni kazi yake anaandikisha andikisha vifaa vile vikiingia, sijui zege likiletwa, sijui kitu gani kitu gani hivyo. Lakini wengi ni wanaume ambao pia ni mafundi. Kwenye hiyo ni mafundi wanajenga, wanafanyaje hivyo. Basi tukaendelea kukaa. Nikafika muda wa kwenda kula mkaka mmoja. Huyo kaka tunamuita kaka Jambazi, anajiita kaka Jambazi. Mimi sijui kujua jina lake, nimkuta anamuita kaka Jambazi, kaka Jambazi. Alafu kuna huyo bosi mmoja mweusi, alafu kuna huyo bosi mwingine ni Mchina, na hao mabosi wengine wengine ni Wachina Wachina. Wao mabosi wakubwa wakubwa. Lakini hapo katikati si ndo kuna hao watu wengine wa kawaida kawaida. Basi ikafika muda wa kula, yule kaka Jambazi akaniambia dogo, twende tukale. Mimi nilikuwa sina mazingira ya kusema naishi vipi, niko mazingira sina. Basi nikawa nimeenda pale kwa yule mama ntilie, yule kaka akamwambia kwamba msikilize huyo mtoto ale. Akaniambia cha kwanza mdogo wangu utakiwi kama umeamua kufanya ile kazi, cha kwanza unatakiwa ukaze, usifanyeje, yani usilegee. Kuna bosi wetu mmoja ni mkorofi pale kazini, wanatukana sana, matusi kawaida, kama ulivyoona ni watoto wa kiume wengi. Ukaze, ukikaza ile unapata, lakini ukiona jau usifanyeje, usijikaze. Watu pale wajagi mara mbili, kazi zinakuwaga ni nyingi. Kumbe yule mama mmoja pale ana rafiki yake alimwambia naomba kazi humo ndani, kazi ya usafi, akamtafutia. Yule mama amesafisha mara moja akaumwa pressure, akaenda akalazwa.
Ni usafi heavy.
Usafi heavy setu, usafi unafutafuta hapa tu hivi, unafanya usafi sehemu kubwa, unachanganyikiwa. Siku ya kwanza alivyoenda akaumwa pale pale pressure, jioni akalazwa, kesho yake hajarudi tena, alikuja tu kudai 10,000 yake. So ule mama wa chakula akanisikiliza, nikala nikamaliza. Sasa hapo sina kuwepo, upo tayari kwa vyovyote itakavyokuwa unaishi humo. Huyu mtu kaninunulia chakula, dakika mwisho ataniletea kipengele, unakuwa unajua hicho kitu kinaweza kukatokea. Kwa maisha sasa hivi unafiki tuache. Kukulishwa tu hela chakula tu, yani chakula kinaweza kukufanya wewe lazima,
Yaani sio wema hivyo, binadamu si wema sana,
yani hakuna wema huo, yani hamna. Yani tena kwa maisha haya wauni hawaelewi, uje ule chakula cha 2500 3000 anakung'ang'ania. Kwa hiyo pale mazingira sina, afu nimenunuliwa chakula afu nasema hapa hapa, yani hapa, yani kuna issue itafanyaje? Itakuja tu. Huyu sio kakaangu, hata kaka wengine wasenge kawaida ipo. Yaani huyu sio mtu ambaye eti mimi hakuna mtu mwenye roho nzuri hivi. Lakini wachache na ambao watu mafundi wana tabia mbaya.
wapo lakini wachache.
Mungu anisamee, mafundi wanaojenga jenga nyumba hizi wasijui wanapaua sijui wanafanyaje sijui nini. Wana tabia mbaya. Yaani wana tabia mbaya hata kama watu wa TANESCO wana afadhali. Yaani mafundi wana tabia mbaya sijawahi kuona. Basi mimi nikawa najiuliza itakuwaje, lakini nitaishi naye. Haina shida, nitaishi naye. Nikala pale nikarudi kwenda kufanya usafi sehemu nyingine, nikaoneshwa. Nikafanya usafi. Unajua mpaka nimesimama hivi, yani mpaka nikivuta hewa, navopumua nasikia kila sehemu panauma.
Mungu akasaidia, ikafika ile jioni pale tukapanga foleni, tukapewa shilingi 10,000. Lakini makubaliano ya kazi 9,000. Mimi tukapewa shilingi 10,000 10,000. Mwanamke nipo mimi peke yangu, huyo mwingine kakaa huko, yani anadili na marisiti tu. Aji huko sijui kuangalia mnaendeleaje sijui nini.
Sio wa kazi ngumu kama nyinyi.
So kazi ngumu. Mwingine wakaka wakaka tu. Alafu kuna kaka mmoja ambaye nilikuwa nasaidiana naye usafi. Tukaondoka, wakaniuliza wewe kesho unarudi mchumba? Kesho unaingia? Nikamwambia ya nitakuja, nimechoka. Unajua nimechoka. Nimechoka kama mbwa. Nipo natembea naelekea kituoni, nikapiga hesabu nikawa ndio maana watu wanaenda kuupanga. Yaani kufanya hii kazi upo shilingi 10,000, muda mwingine ukipiga hesabu zako bora ukaupange. Kula unakunywa bia, unakula na unapewa hela, lakini kuja kuteseka hivi ni ayusho. Nikaja nikaona usiseme kitu fulani kabla hujafa. Usije ukasema mimi siwezi kujiuza, mimi siwezi kufanya hivi. Sema maneno ukiwa ushakufa, mpo mbinguni mnapiga story na washikaji ndio uongee. Lakini kama unaishi kwenye hii dunia unaweza ukauponza vibaya, ukajikuta ushauponza.
Kuna namna unaweza ukaingia bila kupenda.
Ehe, kuna namna yani ngoma ikakuchachua. Alafu mazingira unaishi ukaona mbona kama nikifanya hivi natoboa. Yaani unaona kabisa 90% kwamba hapa naenyeka, hapa nateseka, lakini kule nitaishi kibosi. Hiyo natembea naenda kutafuta, kwa sababu ni ndani ndani, naenda kutafuta sehemu ya nini? Ya kupandia gari. Naongea hivyo vitu mimi na kichwa changu. Tunaongea watu wawili. Lakini akili nyingine ananiambia hebu kaza. Unajua hata akili nyingine ananiambia utapata kazi nyingine, lakini ukikaa ndani kule upati connection, ila kwa sababu unatoka unakuja huku unatengeneza watu wapya, utapata issue nyingine. Nikapanda kwenye gari pale, safari ikaanza, nikafika kwa Makibonge, Makibonge nika nini, nikaja paka nyumbani. Nimefika nyumbani for the first time nimeenda zangu kulala bila kuoga wala kufanya chochote. Yaani unajua ile nguvu ya kushika kiswaswadu nikitie kwenye chaji nilikuwepo sina. Nimechoka kama mbwa.
Uko
Barabarani nimenunua kireja cha shilingi 100. Unakijua kireja?
Vireja navipata sana.
Yaani nguvu ya kusema ninunue sijui chips au maandazi nipike chai ninywe nilikuwa sina. Nilinunua kireja cha shilingi 100. Kile kireja sikukimaliza, mpaka taya zinaniuma, shingo linaniuma. Ila nikaona mbona kama so poa. Nikakaa hivi usingizi ulikojia sielewi. Na kuja kutamaki hivi asubuhi saa moja, saa kumi na saa moja kasoro. Nikajiandaa haraka haraka, nikakimbia. Nikawamantilie nimeacha hela yake kwa sababu alikuwa ananidai afu sana ananiletea mlio paka barabarani. Anakuwepo ananidai sana, ananisema. Hela yake nimembakishia kwa jirani. Huyo rafiki yangu ambaye alinipa hela ya nauli nikaona huyu namweza, siwezi nikamlipa leo leo, ngoja kwanza nimwekeweke nitafute hela. Nikaingia mle kazini. Kumbe ukianza kufanya kazi yoyote ya nguvu leo unakuwa una energy mwilini ya kufanya. Ukishatumia ile nguvu leo, kesho unavyoenda unakuwa ni dhaifu, haupo strong kama jana, mpaka uje uzoee. Hiyo kesho yake nikaenda nikafanya tena kazi ngumu vile vile. Kazi ni ngumu. Huyo mkaka kaka jambazi ndo kidogo ananipa nguvu. Ananiambia koma mdogo wangu, koma, yani ananipa nguvu, anakuja ananitania tania, na yeye ana kacheo fulani hivi. Nao rafiki yangu tunataniana taniana, tunapiga piga story, washikaji wanatukana kichizi, basi ikifika kule watu wanaongea ongea, wauni wauni, si unajua, watu wamekorogwa na maisha, watu wamechafukwa. Tunapiga piga story, ikifika muda wa kule mama ameniambia, "He, umerudi tena kazini? Utakufa mle ndani." Mama anauza chakula pale. Utakufa umo ndani. Si bora uje hapa uwe unauza chakula, unasambaza chakula nakupa shilingi 3,000. Sasa nikawaza jua lile nitapita nalo resi mpaka ubongo kama unayeyuka 3,000. Bora huko at least 10,000 kuliko 3,000, ni kama ile mara tatu. Nihangaike na mavyombo huku na kule 3,000. 3,000 nikipanda gari nikirudi maanake nitakuwa nakula kireja cha 100 kila siku. Na kila siku nitakuwa nakopa nauli ya kurudia. Sio kweli. Nikakaza kwenye kazi yangu. Kazi imeenda hivyo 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 hivyo. Sura ilibadilika, nilikuwepo mweusi. Nywele nikaona zinanisumbua, nywele si nimezisuka, alafu kazi za kule zinakuwa ngumu. Hata ile muda wa kubana nywele asubuhi sina. Nikaona hizi nywele nitazifanyaje? Nikaenda nikasuka nywele za nyuma, nikawa navaa kofia.
Hiyo siku zinavyozidi kwenda, kazi inazidi kubadilika.
Inazidi kuwa ngumu ama
Inabadilika, yani vitu watu wanavyokuja kuniletea kazi wanazonipangia sio ambazo tumekubaliana. Mwanzoni tumekubaliana usafi, lakini siku zinavyozidi kwenda mimi natumwa store. Mimi kuna muda napandisha ule unga wa gypsum nabebeshwa, napandisha huko juu watu wafanyeje? Wafanye vitu vyao. Ikaanza hivyo hivyo, mara natumwa nini, natumwa nini, natumwa nini. Ikafika sehemu hiyo siku nikaitwa na huyo bosi mwenye sifa, akanambia zunguka jengo lote okota misumari. Jengo hili lote juu na chini, niletee misumari yote iliyopinda pinda niokotee niletee. Ndoo ilijaa misumari mingi, ndoo ilijaa. Na bado hiyo misumari mingine nilikuwa naachana nayo. Misumari kibao nikaokota nikajaza ndoo kubwa, lakini bado misumari ipo. Nikamwambia nimeokota eneo fulani, eneo fulani na eneo fulani, misumari hii hapa. Nikajua mimi nimeokota misumari, swala litaishia hapa. Akaniambia chukua nyundo, nyoshe hiyo misumari.
Ilopinda.
Akanipa nyundo ya chuma ile. Alafu unajua chuma na mikono ikiwa inatoka jasho. Oya, so maisha yanakuwa na usenge, kuna muda mwingi.
Maisha yanapagawisha sana.
Maisha yanakuwa kuna muda kuna kuwepo sijui ni unalogwa, sijui ni system tu ya maisha, sijui ndio Mungu anakuwa amekupangia, sielewi. Nikapewa nyundo ninyooshe. Yaani iko pa advertise tu. Akaniambia nyooshe hii misumari mpaka utakapochoka, ushafagia asubuhi hamna kazi nyingine. 10,000 tunakupa ya nini? Kinachotokea site, bosi mkubwa anatoa tu hela kubwa ya kujitosheleza. Lakini kazi ambayo mngetakiwa mfanye watu 20, watoe 200,000, ile hela wanaibana, wanatafuta watu 10, wanawapa laki, ile hela nyingine mabosi wanagawana. Umeona? Wamepewa hela nyingi, tafuteni watu wa kufanya hii kazi, lakini wenyewe watapata wapi hela? Unakuta kazi ambayo mnatakiwa mfanye watu 5, mnatakiwa mfanye wawili. Kazi ambayo mtu angeajiriwa aokote misumari, anatafuta mtu pale pale anaokota, aliyetakiwa anyooshe misumari huyo huyo anatafuta pale hivyo hela misumari huku imepigwa chauani, misumari iliyojikunja hiyo ndio inatumika. Huku ameagiza misumari, lakini nikaanza kunyoosha msumari mmoja mmoja. Kazi za kawaida hizi kweli tunafanya, lakini zile misumari nikopo, mara naikosa misumari nagonga vidole, au misumari unaondoka pale nilikouweka kuushikilia, yani soka yani haikuwa casual yani. Shughuli iliingiliwa, ilikuwa mbaya. Nilijibonda bonda wapi kanisimamia, hujanyosha tu. Nikahangaika na ile misumari, ilikuwa ni kama kuanzia saa 7 nimenyosha misumari mpaka saa 10. Yule jambazi akaja akanikuta nanyosha misumari. Akaniambia wewe nani amekwambia unyoshe misumari hapa? Nikamwambia mtu fulani. Akaniambia achana wewe matako, atakupa kazi nyingi, achana naye ndo alivyo. Hiyo misumari irudishe kule. Wewe umekuja hapa kufagia, misumari rudisha kule. Nikaenda nikamkuta, nikamwambia bwana, misumari yako hii hapa, kajambazi ameniambia nisinyooshe na amesema ukitaka kuniuliza mfate umuulize. Wanasikia wanatukanana huko juu. Mimi nagawa kazi utainyoosha wewe. Akamwambia yule binti kazi yake amekuja kufanya usafi. Siku hizi mnambebesha unga wa gypsum, mnamtuma. Kazi anazokuja kuzifanya sio. Pale sasa hivi ananyoosha na anasikia ile misumari kaiokota na sasa hivi bado ananyoosha. Wakazingwana na yule kaka jambazi. Lakini kaka jambazi ni mtu ambaye alikuwa anatusaidia kututetea. Basi hiyo siku ikawakawa noma, mwisho wa siku tukapewa hiyo siku, alafu ubaya hiyo siku kazi ilivyokuwepo ngumu, usiku hela haijatoka. Sio kwamba hela ni pai 22 ya 7 kwamba at the end of the day lazima mtapewa hela. Kuna muda pale ngoma inachemka hata siku 3 unaingia kazini haulipwi. Mnakuja kuunganishiwa. Hela haijatoka. Mimi nikamwambia jambazi sielewi. Sijui narudije, na hata kama nikirudi sijui kama kesho nitaingia mtaani hapa kufanya kazi, hela ya kujia sina. Sijui itakuwepo vipi. Akaniambia sikia 5,000 hii hapa ishi nayo. Nikaona kwa sababu hapa kanipa 5,000 na bado ni mapema, ngoja nitatembea mpaka sehemu fulani, kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani nitapanda gari. Nitashuka eneo fulani kwa sababu itakuwa mapema, mimi nitatembea hapa, hesabu zangu natakiwa nitumie buku nibakishe 4,000. Basi kweli nikaishi na ile 5,000, nikafika nyumbani hivyo hivyo nimechoka, nikaenda nikanunua miogo. Nikala, nikalala. Miogo sijui mitatu ile. Yaani unakuwepo umechoka mpaka hata kukula chakula unakuwepo uwezi. Rangi imebadilika. Yaani rangi imebadilika, yani nimepigika, yani ni so yule, yani nimepigika, yani so mtu ambaye ukimwangalia jana unamjua hamna.
Pigika.
Yani most of people wanaokuangalia wanakuona da maisha yamekuburuza.
Kazi zimeenda vile vile. Hiyo siku nikaingia kazini, kukaja nondo zile. Nondo nakuta nondo ndefu nyembamba, lakini ile nondo kuinyanyua ni mtiti, zikaja nyingi. Uwaga zile zinabebwaga na kile kidude kipo kama hivi, usijui wanakihitaji, kuna kidude fulani hivi kina kama mko kina nini hivi, kinakujaga kinabeba vitu, kinanyanyua vitu, kinahamisha. Unakuta zimewekwa sehemu nyingi, alafu ile kidude kinakuja.
Panda mara moja ina
Ehe. Zile mimi nikaanza kuambiwa nibebe zile kwa kubeba moja moja. Ni nzito, yani ni nzito, ninavyokuambia ni nzito, ni nzito.
nondo.
Nondo ni nzito. Nikabeba, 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 nikachoka. Sasa kumbe hicho kidude cha kuja kubebea kilishaletwa. Hizo nondo hata tungebeba wote pale kazini zisingeweza kuisha. Ni nyingi. Kumbe hicho kidude cha kubeba hivyo vitu kilikuwa kimesha. Sio hizi nondo za duara hivi, ni nondo fulani zimekatwa, yani chuma fulani hivi zimekatwa. Basi hiyo nikabeba beba, mwisho wa siku kile kidude kikaja, yule kaka akaniambia, kwa hiyo dada ulikuwa na mpango wa kubeba hizo nondo uzimalize au wenye hicho kidude cha kuhamisha vitu sasa. Nikamwambia hamna, mimi niliambiwa nibebe. Akasema watu watawaua, watatuua, maisha magumu. Yaani watu walivyonikuta nazibeba wakawa wanasema watu utakuja ufe. Tumeenda enda siku nyingine tena, kazi zangu zimeisha vizuri, kukawa kuna simenti zinatakiwa zibebwe, zimeletwa, zinatakiwa ziingizwe store na unga, na ile unga wa gypsum. Sasa mimi sinaona wanaume wanawekewa mgongoni. Sasa mimi ngopo nainamisha paka inafika. Yule pale bosi akaniambia simenti ikitoboka unalipa. Sinaiburuza chini ule mfuko, kuubeba siwezi. Akaniambia simenti ikitoboka utafanyaje? Utalipa. Mimi nikamwambia waniwekee bwana hapa nyuma na mimi kwenye sehemu ya mgongo. Kumbe ni nzito vibaya sana, yani ni nzito.
Ni ile gypsum au ile simenti?
Simenti hiyo gypsum sio nzito kiasi hicho. Alafu gypsum wanafungaga hivi.
Simenti ni kilo 50 hivi.
Ni ndogo, ni gypsum vifuko vyake ni viko hivi. Na nyingine wanaekaga kama kwenye manani, manai.
Kwa wewe ulibeba simenti.
Nikawekewa hapa, kwani nilivyowekewa sasa si uzito na usikia kwenye kifua. Miguu inatetemeka. Simenti ni hiyo. Sasa wale kaka walikuwa wanaweka simenti paka tatu kwenye mgongo, mimi nikawekewa moja ya simenti. Naona kama kuhema inakuwepo changamoto, siemi vizuri yani.
Ehe.
Yaani kama kwenye mbavu kuna niuma, sio kwenye mbavu. Yaani nikawa kuna kitu fulani hivi kimenitokea suddenly baada ya kuwekewa ya simenti.
Ni kwamba ilikuwa lazima ubebe hizo ama mwenyewe tu ulisema ngoja?
Ni lazima eti sio kwamba eti nilienda hivi.
Na ulipokuwa umewekewa moja kwa subiri nyingine ya pili wekee.
Sasa singo wanabeba nyingi nyingi. Mimi nikasema tatu sibebi ila mbili niekeni. Nilivyowekewa hiyo moja ndio hiyo. Saa hizo nakuja kubeba hiyo simenti kuweka mgongo, nimesha buruza simenti nyingine hata 20 zinafika. Ndio huyo akaniambia, huyo bosi alivyokuja akanikuta mimi ndo nafanya ule mchezo wa kuburuza, akaniambia simenti ikitoboka, simenti haitakiwi kubaki wazi. Yaani inatakiwa iwe sealed, isiwekwe sijui kwenye nini, wenyewe wanajua mafundi. Kwa hiyo sasa mimi si nikawa naleta urembo kuwekewa simenti. Watu nakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu kwenye kazi za watu.
Naleta uzuri
Mwisho wa siku si simenti itatoboka, watu wataingia hasara. Akaja pale akaniambia simenti ikitoboka binti. Ana tabia ananiita binti, hajui jina langu, ananiita binti. Simenti ikitoboka binti, anatia tusi afu anakuambia utalipa. Yaani lazima kutukane tu, asipokutukania mama yako, atakutia tu tusi hata la kiungo chako. Yaani hata lazima akutukane nini, yaani ni kitu ambacho nilikuwa nishakizoea. Sasa nilivyoanza nikajua kweli mwisho wa siku ninavyoburuza hii mfuko itafanyaje? Itatoboka. Nikitoboa simenti nitalipishwa. Nikamwambia yule kaka niekee. Nikataka niekee. Akaniambia nikuwekee, una uhakika? Nikamwambia yeye niekee. Una uhakika? Akaniambia kwa nini usichukue mfuko mwingine ukaweka miwili chini afu ndo ukaweka simenti ndo ukavuta. Lakini mimi nikawa nisha kuwepo na ile hofu. Wali ifu ikatoboka, litanifika jambo ambalo sio zuri, nitafanya kazi mkopo. Na kati kazi inaumiza, afu nitafanya bila malipo. Ila au nikimbie nisije kabisa kazini, nikaona nitazingua kukaa pale nyumbani vile nakosaga hadi 100. Hii kazi ngoja nikomae nitapata kazi nyingine. Nikawekewa hiyo simenti, ndio hiyo hali ya kuchanganyikiwa mwili na kutetemeka ikawekewa, lakini nikabeba, nikatembea, nikaifikisha moja, ehe.
na kutetemeka. Moja lakini
Nikaifikisha, nikafata ya pili nikaifikisha. Ya tatu sasa ndo nasikia kama kifua Kinanibana sehemu ya kifua hapa pana, yani kama siko sawa. Nikasema ngoja niweke sehemu ya kichwa, yani nisiweke hapa sehemu ya mgongo, nikamwambia niweke hapa kichwani. Akaniambia wewe ukibeba kichwani changamoto shingo, bebea mgongoni, wale wakaka si wana experience wanajua, usibebe kichwani. Mimi nikaeka ndosi pale, wakaniwekea. Hawakatai kukuwekea.
Si umetaka mwenyewe
Ehe. Na simenti pale zinatakiwa ziishe, yani ziishe, kila mtu apange simenti zake sijui 40 40 sehemu. Yaani simenti ni nyingi, kila mtu atakiwa abebe simenti pale ziingizwe ndani ni nyingi.
na hawaangalii jenda hapo,
Hawaangalii. Wote tunatoka hapa tunapewa shilingi 10,000, fanya kazi. Hiyo ndio formula. Nikabeba zile simenti na kwambia bosi Mchina akaja akawakuta akamwambia nani amemwambia binti abebe simenti. Sasa hizo nimebeba simenti, nimekaa hivyo, umeona nimesimama, nimekaa hivi nimeinama kichwa. Nasikia yani na feel kila msuli wa mwili wangu na usikia unavyo, sijui ni msuli sijui ni mshipa, damu inavyopita mpaka kwenye vidole na yani najisikia yani kila kiungo nakisikia. Kina yani kama mapigo ya moyo hapo kwenye kidole nayasikia, kwenye magoti nayasikia. Yani nasikia kila kinachoendelea kwenye mwili wangu, yani kama nimeduaa hivi kimya najisikiliza. Basi ule bosi akawa anamwambia, we nani anamwambia huyu hapa abebe simenti? Yule kaka akadakia, wote tunalipwa sawa, na alivyokuja kufanya hii kazi anajua hilo swala. Mimi nikasema hii kazi sasa, hiyo siku for the first time ndo nilisema hii kazi stoboi. Hii nikikaza hapa nakufa. Hapa hamna tena kuendelea kukaza, hapa ni kutafuta minsi nyingine. Basi pale kazini wakawa wananiambia, hey, wewe kizazi kita, wananiambia unajua wavulana wauni. Wananiambia wewe kuzaa utazaa. Ukiendelea kuja kwenye hii kazi uzai. Kizazi kinakuwepo hakina mayai tena.
unaua kizazi,
Unaua kizazi. Wengine wananiambia hichi. Wananiuliza kesho unarudi? Mchuchu kesho unakuja? Sina sauti ya kumjibu mtu.
uko hoi
Niko hoi, viatu vyenyewe niko sijavaa. Nipo nimekaa. Hiyo siku nililia. Nilienda uwani nikajikuta nalia. Yaani nalia, sijui nalia nini, sijui ndo kuchoka, ukichoka sana unalia, sijai kujua kilichoniliza ile siku.
na ulikuwa unadeka,
No, kudeka nisingebeba zile simenti, zile simenti nzito. Umeona hiki hapa kichwa, ukinifanya hivi unga ule wa gypsum, vumbi la simenti limejaa kichwani. Alafu simenti ina tabia ya kupausha. Ukishika simenti afu ukanawa, unakuwa una rangi fulani hivi ambayo sio casual kabisa.
mpauko,
Unakuwa uko sawa. Changanya sasa na nilivyoenda kule kubadilisha sasa nguo zile ambazo zimefanyia kazi. Yaani niko vibaya, unajua niko vibaya. Nikaanza tu kulia. Nimevurugika, unajua nimevurugika. Nimepungua, nimeisha. Simenti nimebeba, mwendo nimeumaliza freshi, lakini ninapojisikia kiuno kinaniuma, alafu tumbo linauma kama la hezi.
uko hoi,
Nilikuwa nimemaliza mzunguko kama wiki iliyopita, hezi ilianza pale pale.
umeenda kutibua,
Yaani mvurugo wa system ilivurugika. Hezi ikaanza pale pale kazini. Nikaishi nayo, lakini niko vibaya afu nimelia, yani ninajisikia vibaya hiyo siku. Nikawa nimepangia kwenye roho yangu, yani huyo bosi akija akisimama pale akasema leo hatulipwi. Naenda kutafuta kipande kile cha tofali kilichobaki. Nakaa nacho nyuma namsubiria hiyo kauli. Akitia tu nukta leo hela haijatoka, nampiga bonge la tofali.
Shakuwa nunda.
Alafu nakimbia. Nikamwambia kabisa washikaji wenyewe wakawa wanasema yani leo akisema hela haitoki. Alafu tulikuwa tujalipwa siku tatu nyuma. Jamani, believe it or not. Tukapewa 10,000 tugawane watu watatu. Yaani mnaambiwa kaeni watatu watatu.
Alafu napewa 10,000 10,000.
Mnapewa 10,000 10,000, maana yake mpo watatu mnagawana shilingi ngapi?
Kama 3,200 sijui mia ngapi.
Alafu hiyo anasema eti bajeti yetu, ule mpumbavu akasema bajeti yenu haijatoka. Kesho itatoka. Watu wakakataa kuondoka. Ubaya mimi ndo walinipa ile shilingi 10,000. Yaani bora wangempa mtu yoyote pale. Mimi wakanipa ile shilingi 10,000.
Ukagawane na wenzako.
Nigawane na wenzangu. Wenzangu sasa kwa wanaenda kuchukua vitu vyao. Mimi nilivyobadilisha ile mara moja, nilikuwa sibadilishi tena. Wale walikuwa bado hawajaoga hawajabadilisha. Mimi ile situation ya ile hezi ya ghafla sasa kwa nikabadilishe, nioge, nifanyaje, nipoe kwanza, na tunabebaga nguo kule kule. Ubaya ile 10,000 akawa amenipa mimi. Wenzangu akasema kwamba wanaenda ndani Kubadilisha waje pale waongee vizuri, hawezi kuendelea kufanya kazi kama hela haitoki. Nikaona hawa wana masiala, waache kuhusiana na 10,000 tutaongea kesho, ila watakavyonikuta sipo ndo watapagawa vizuri, moto utawaka vizuri, watapata nguvu ya kupigania hela yetu. Mimi nikachafua nikachora na ile 10,000, nikaamsha, nikazima simu, niko vibaya. Nikaenda nikafika paka nyumbani. Hiyo siku hata kireja kilinishinda. Nilipofika nimepauka. Nikaingia ndani, nikafunga mlango, nikalala. Kesho yake asubuhi nikaamka. Mama wa jirani akaniona nipo nje, akaniambia wewe hebu njoo. Una shida gani? Nikamwambia sikwenda kazini hiyo siku mpaka imefika saa 5 saa 6. Kwanza najua wale washikaji wanaweza wakaenda wakaishi na mimi vibaya nilivyoondoka na ile 10,000. Wale wamechafukwa wale waani hawatakagi habari za mieusho mieusho. Alafu mimi si ile 10,000 nimeletea miemko. Nimeondoka nao kwa hisia zangu za maumivu. Lakini watu wamepigika, kazi imekuwepo ngumu, alafu mimi ndo nimekuja kuwazingua dakika ya mwisho. Yaani akili inakaa sawa, mimi nishafika nyumbani. Kuwapigia simu kufanyaje watanitukana hivyo. Kesho yake mimi sijaenda. Yule mama akaniita akaniambia njoo, akanifanya hivi kichwani. Akaniambia mara mwisho kuoga lini? Alafu mimi ninavyotoka mtaani kwangu ninavyoondoka watu wanajua nina kazi ya maana, hakuna mtu anayejua mimi naenda site. Yaani waoneni hawa watu barabarani wanavaa wanapendeza. Wengi wanafanya kazi za ajabu. Unakuta mdada chiki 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 pisi kali. Pisi kali unakuta inabeba simenti site inachapia. Mtu anakukorogea zega akwambia chapia pale, unachapia na kufundisha. Na unachapia na unaweka tofali linakaa fresh linakaa. Lakini mtaani hivi ukimuona, mimi ninavyotoka zangu nyumbani ukiniona utafikiria naenda site. Yule mama akaniambia kwani wewe umeoga lini? Nikamwambia mama mbona nimeoga mwisho jana. Akaniambia wewe hizi nywele zina kitu gani? Sasa siwezi kumwambia unafanya kazi mashineni, hamna. Siwezi kumwambia eti nafanya kazi site mtaani itakuwepo hot story nitasemwa. Nikakaza. Huwezi amini alivyoniambia kuhusiana na zile nywele, mimi nilienda nikanyoa saluni. Mtu sasa ananiambia kwani nanyoa nywele? Nywele zimeharibika, simenti inaharibu nywele. Nimenyoa zile nywele zote. Nikatafuta mzula wangu, nikaenda nikanunua mzula na kofia. Nikasema sasa hivi kutoka hapa eti nimevaa vizuri, sio kweli. Natoka na pensi yangu na tisheti, naenda kazini na narudi hivyo hivyo. Kesho yake, kesho kutwa yake nikaenda. Nikakuta raia wana hasira, wana majonzi na mimi nilivyochafua na ile shilingi 10,000. Bosi ananiambia mbona unajisikia ukikaa nyumbani utoi taarifa unajisikia tu kukaa. Mbona kwepo hivyo mieyusho? Wale ndugu zangu wakaja, kwanza nimefika tu wamenuna. Nikamwambia sikieni, mimi niko na vipengele vingi nisingeweza kuwasubiria. Afu mimi niliwasubiria nikaona mtokee nikaondoka. Baadaye si wamenizoea, washanizoea ni washikaji. Basi wakasema haina noma, haina noma. Sasa 3,200 yetu, nikamwambia sina hela, yani sina hela, nikawazingua, yani sina mia. Ambaye ananitaka tukamalizane chooni, sina mia ya kumpa mtu. Niueni, sina mia. Na kweli sina mia hata hivyo, yani hapo kwenda hiyo siku moja ambayo sijaingia kazini na ile shilingi 10,000 nimetoa nauli, nimaliza vipengele vya mtaani, kweli sina mia. Yaani sina mia, afu ile kazi siwezi nikakaa nyumbani eti kisa kule nimezulumu watu. Nikasema nitaenda nitaishi nao hivyo hivyo. Walivyoona naongea vile watu wakawa wanacheka, wanajua huyu kapagawa, kavurugwa kweli na maisha.
Kavurugwa kweli.